Inayoshughulikia masuala ya ugatuzi imemtaka gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia kufika mbele ya kamati hiyo wiki ijayo. Hii ni kufuatia madai kwamba gavana Kimemia anachochea uhasama kati ya mawaziri wa serikali ya kaunti hiyo na wawakilishi wodi ili kumfurusha spika wa kaunti hiyo. Tayari ukumbi unaojumuisha maspika wa serikali za magatuzi wamefikisha hoja kwa seneti wakitaka kulindwa dhidi ya njama za kuwafurusha wanaposukumiza uwajibikaji katika matumizi ya pesa za umma.
Pesa zinapotoka katika serikali kuu zikienda mashinani zinaenda kwa mpangilio fulani. Pengine unachukua sehemu kwanza inapelekwa sehemu fulani, sehemu nyingine. Zile pesa unapata zimechukuliwa zinapelekwa katika executive, katika governor achukua. Unapata nayo bunge inabaki haina hela. Kwa hivyo kunakuwa na ule mgogoro. Mgogoro ulianza kwanza, wale ma MCA kwanza walifikiria yule ambaye anazuia wao kupata zile hela, unapata kwanza walisema ni yule clerk. Baada ya kuona si clerk, sasa vita imepelekwa katika ofisi ya speaker.
In this scenario like Machakos, where you find that the foregone campaigns are somehow being perpetuated by the dominant party like Wiper, because the governor of Machakos is a chap-chap governor from a different political party, just like myself. I also emanate from another party, not the CCU, where I'm a political leader, actually, I'm the party leader. And you find that even that war is still there. And of necessity, what is being fought here is maybe, and that is the argument of the people in Chap Chap, the argument that rather the war which we are seeing in Machakos is neither here nor there. It is a question of them trying to unseat the government of the governor of Machakos.
Allegation has it that most of the governors, because they want their issues to be rubber stamped, are the ones that are interfering with the county assemblies. As my chair has put it, that we are summoning the governor of Nyandarua County to appear before this committee so that he can shed light on the allegations of having his thumbprint on the removal of the speaker.